Mwananchi Jacaranda, mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee. Nataka kusema hivi, kama ulipigia William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8 na tarehe 15 baada ya Chebukati kumtangaza, ukaenda kwa barabara, ukapiga firimbi, ukapiga vuvuzela na ukaimba na ukasema sio uchawi ni maombi, kula kwa nyumba ya mama yako.
Ndio hiyo.
Hapana sumbua sisi.
Chapa yeye.
Hapana sumbua sisi. Kama unajua ya kwamba ulichagua naibu rais Gachagua, William Ruto na timu yao, my friend, kuleni kwa nyumba ya mama yenu. Hatuwezi kufanya kazi ya upuzi. Raundi ninakuomba Raila Amolo Odinga baba, Tingo Warga Kinyi, ndugu ya Uhuru Kenyatta mkubwa.
Pereng'enye.
Raundi nakuambia hivi baba, wacha raundi mamba azame na serikali ya William Ruto. Tumechoka kubeba serikali na serikali. Raundi wao pia wavuke na wengine. Wacha wazame kwa bahari. Wakati mamba imekuvukisha unatukana mamba kwamba mamba imeparara. Raundi utajua urembo ya mamba ni kuparara. Kama unaamini ya kwamba William Ruto ulimpigia kura na ni mchapakazi na ni asla yenye kuna chopa tano na wewe una hata waya ya baskeli, ndugu yangu pole sana. Pole sana.
Hauna hata ndega.
Kama asla mwenyewe ako na chopa tano na wewe asla mwenzako hauna waya ya baskeli, waya ya baskeli ya shilingi 10, my friend, utajua mbona samaki inaishi ndani ya bahari na ni ndogo. Lazima mujue ya kwamba Raila Amolo Odinga si ajenda ya William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Raila Amolo Odinga sio manifesto ya Kenya Kwanza. Raila Amolo Odinga sio mradi ya watu ya Mount Kenya. Raila Amolo Odinga sio mradi ya kutembea kila kaunti ya kuuzia wananchi. Hatuwezi kuwa kwa serikali ambayo anatuambia kwamba yeye kama president na deputy wake na serikali yao katika Kenya Kwanza wanatutafutia ajira barani Uropa, wanatutafutia ajira kule Saudi Arabia. Kwani Kenya hakuna makampuni yanaweza jengwa? Kenya kuna mashamba? Kwani sisi tumesoma tupelekwe England? Kama hospitali zetu ndio hatuna manurses ya kutosha, wewe na akili yako na kumbafu yako, wengine mtu pia anasema ati yeye minister wa health anachukua manurses anapeleka England. My friend, kama Mama Lucy ndio hakuna idadi ya kutosha ya manurses, unapeleka Europe kufanya nini? Kwa sababu gani? Zile pesa ndio mkule. Ya mwisho, tarajia maisha ngumu wewe kama ni mwana UDA. Kwa sababu gani? Mimi kama mtoto wa Uhuru Kenyatta siwezi fanya maandamano ndio kuwe na maisha bora. Lakini naweza fanya maandamano ndio Raila Amolo Odinga kuwe rais. Lakini ikifika mahali ya kwamba niandamane ili maisha iteremke chini, my friend, sitakuwa kwa maandamano na sitakuwepo. Kula kwa mama yako, lia kwa mama yako, ikizidi ya kwamba piga nduru kwa nyanya yako.
Kwa shosho yako.
Uhuru Kenyatta, rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri wa Kenya, wakati alikuwa anatoka kwa mamlaka, sukari kilo moja ilikuwa inauzwa 125. Leo kwa mwaka moja Uhuru Kenyatta kwa nyumbani, sukari kilo moja inauzwa 260. Nani mjinga ama nani mwerevu?
Ruto, Ruto.
Alafu mnasema Uhuru Kenyatta ni mlevi. Afadhali mlevi kuliko ndugu ya Yesu Kristo, toka nitoke. Na kama mnaona kwamba ni ngumu, mpigie Mungu simu, mwambie kuja chukua kijana yako. Tuchague mtu wetu. Sisi mema kama mimi kijana ya Uhuru Kenyatta siwezi pinga serikali ya ndugu ya Yesu Kristo. Enda omba jinsi uliomba William Ruto akachaguliwa. Si uliomba na ukasema sio chawe. Rudi kwa magoti yako. Kama itatoa William Ruto kwa kiti, kuja nikupee tao moja. Mumetumia Raila Amolo Odinga kama tishu muda mrefu. Raundi mtakula kwa mama yenu na mtalia kwa mama yenu na mtateseka kwa shosho yenu na mtakufa kwa baba yenu.
Kwaro yenu pia.
Hatuwezi fanya ujinga kama hiyo. Kwa Raila Amolo Odinga ni vitu yenu. My friend, mimi nakuomba William Ruto kama rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri wa Kenya, nipandisie tena bei ya sukari. Pili, ninakuomba rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto, nipandisie bei ya sitima. Ya tatu, bwana rais, nakuomba nipandisie bei ya fuel. Sina gari, nitatembea. Ya nne, bwana rais, nipandisie kodi ya nyumba. Alafu nione hao wajinga ambao walikuwa wanasema ni Mungu, kama wataishi kwa nyumba kama gari ama kama lori.
Kibanda.
Ya pili, pandisha bei ya karo ya shule vile umepandisha. So wamesema ni uchawi.
Tulishasoma.
Uhuru Kenyatta ni mlevi, Raila ni mganga. Yule mlevi, watoto walikuwa wanaenda shule, kama uko na 9,000 unasomesha mtoto.
Lakini ndugu na Yesu Kristo, toka nitoke, kama uko na 9,000 mtoto unakaa naye kwa mlango, unakula nayo jeuri yako. So ndugu ya Yesu Kristo, Pope Nicholas William Samoei Arap Ruto, mimi siwezi kukupinga. Mbala ile vitu nimetaja, naomba unipandishie zaidi. Unipandishie. Alafu ya mwisho, vuta, alafu ajiri ma-CS wengi wao walie wazinde wa kuteseka na tafuta tena kaunti nyingine mkule tena pesa ya wanafunzi wa kupelekwa nje. Asanteni sana.